Nafasi yangu.
Ambaye anafanya vizuri, ambao unahisi kabisa huyo hapa kidogo waga ananitisha kiupande mwingine.
Ivete yuko vizuri sana.
Ipo vizuri sio?
Kwanza Ivete ni rafiki yangu, pia ni mwimbaji mwenzangu.
Ndio.
Na tunaimba kundi moja tena kanisa moja.
Kabisa. Kitu kama hicho sio?
Yeah.
Wewe inakuwaje mtazamaji wa B Mamba TV bana, leo ni moja kati ya siku amazing sana ambayo tumeweza kumtembelea dada yetu hapa ambaye ni mwimbaji wa gospel na mwenye kipaji chake, mwenye talent yake zaidi sana. Tutakwenda kujua mengi zaidi sana kuhusiana naye, pia kuhusiana na kazi yake, pia kuhusiana na jina lake, na pia tuweze kumfahamu yeye zaidi sana. Karibu mara kwa kwanza kutembelea channel yetu, fanya kusubscribe, like, comment and share kuweza kupata our favorite update kwa channel yetu ya B Mamba TV. Behind the camera ni one of the best shooter, unamuita Mchina Mosi, ni Tage Kevo, Mr Content on this one. Mr. Content is a super presenter. Okay, tuko naye. Inakuaje?
Salamu.
Sasa Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amina.
Siku imeendaje?
Tunamshukuru Mungu tumepita vizuri.
Bwana kuona kama umewaka sana, mtoko wapi leo?
Nipo hapa hapa tu.
Baba.
Yeah.
Kwa ni kawaida yako kushine kama hivi sio?
Yeah, kawaida tu.
Na tungetegemea unaenda kwa yani nini?
Yeah, mida mida tu ikienea hapa naenda mazoezi.
Kwa gani every day? Ina visiku zake sio? Okay, labda kwa wale ambao ni mara ya kwanza ama kwa inawezekana mimi nakufahamu kijina ama nakufahamu, lakini kwa wengine watazamaji ama mashabiki zako wanakwenda kutazama, kwenda hawajaweza kufahamu jina lako, labda ungependa kufahamu labda.
Yeah, mimi kwa majina naitwa Bahati Honorine.
Okay.
Ukitaka kunitafuta Facebook, YouTube, TikTok, Instagram ni hilo hilo.
Kabisa yani.
Yeah.
Kitu kama hicho. Okay, waga tunasikia zaidi sana katika ama naweza kusema naweza kutana na link yoyote ile ya kusema kwamba Bahati Honorine ameweza kuachia kichupa chake, ameweza kuachia wimbo wa gospel ambao unahusiana na mambo ya kimungu Mungu, labda ndo naweza kusema ndo mziki uliojikita nao ama ni bongo flava.
Amna, mimi ni mwana gospel.
Wewe mwana gospel.
Yeah.
Na hivi ni kitu gani ambacho kilikushawishi zaidi sana mpaka kuchagua gospel hiyo?
Kwanza mimi nimelelewa, yani mimi niseme familia yangu ni ya kidini.
Sana
Yeah. Nisingeweza kutoka kwenye dini nijiingize kwenye mambo ya dunia.
ya kidunia, sio?
Yeah.
Hivi labda aliyekushawishi zaidi sana kwa percent kubwa sana kuvuta katika uimbaji wa gospel nani?
Naweza nikasema nimevutwa tu, ila yani niseme ni wito nimeitwa.
Hata moyo wako mwenyewe umetaka kabisa.
Yeah.
Okay, labda nikasema kwamba uimbaji wa gospel ulikuwa ndoto yako ama ndoto yako ulikuwa na ndoto nyingine tofauti nayo?
Yani niseme hiyo ilikuwa ni ndoto yangu tu.
Kwa ulikuwa unapenda uimbaji toka zamani
Yani toka nikiwa mtoto mdogo sana.
kabisa.
Yeah.
Hivi kuhusiana labda na shule nini, ushai kumaliza labda
Mimi sikumalizaga shule.
au kumalizaga? Kuna kwa ndoto yote labda unaweza kuja kuwa doctor
Yani mimi kifupi tu nilikuwa nabebwa sana na masuala ya kwaya kipindi nasoma.
kabisa.
Na ndio maana sikumalizia hata shule.
Okay.
Yeah.
Hivi naweza kusema labda kiupande wako toka uanze kufanya kazi hapa ya uimbaji wa gospel ama kuwa mwana gospel, ushai kufanya kazi kama ngapi?
Za kwangu au za
Yaani ambazo mna sauti yako. Naposema mna sauti yako na maana collaboration pamoja na za kwako mwenyewe.
ni nyingi tu.
Nyingi tu.
Yeah.
Hivi naweza kusema ulianza mwaka gani ama?
Yani niseme tu kwanza kwenye mambo ya uimbaji wa gospel nilianza mwaka jana.
Okay. Mwaka jana.
Yeah.
Lakini katika mazoezi mazoezi nini, matamasha tamasha, makonseti mengi zaidi sana. Kitu kama hicho sio?
Ndiyo.
Hivi unaimba kundi ama upo mine?
Mimi nipo kwenye lebo.
Upo kwenye lebo. Labda lebo gani labda?
Lebo hilo linaitwa la OK Gospel Music.
Okay, gospel.
Yeah.
Kitu kama hicho sio? Tunaona umo katika kundi wenu hapo, ni mwanamke ni wewe mmoja au vipi?
Ndio, mwanamke ni mimi tu.
Wewe mmoja. Kwa unajisikiaje unapoaminishwa kwamba hapa tuna mwanamke mmoja ambaye tunamwamini? Unajua mtu mpaka acho mwenyewe na maana wameridhika na wewe na wanakubali kipaji chako.
Yeah, ni hivyo.
Unajisikiaje mwenyewe?
Mimi nipo poa tu, ila hata wakitafuta mwingine haina shida, maana tunakuja tusogeze kazi ya Mungu mbele. Wale ambao bado hawajaingia kwenye wale ambao hawajaokoka kifupi, waokoke kupitia nyimbo zetu.
Kitu kama hicho
Kwa hiyo siwezi kutaka mimi peke yangu ni faulu, wengine wabaki kama hivi.
kabisa.
Yeah.
Okay, tuseme kiupande wako labda ushai kupata mtu wote ambaye anasema kwamba anahitaji kusupport, amependa kazi zako, kwa sababu anahitaji hata awe management wako nini?
Yeah, ni wengi tu sana, lakini sasa shida ilikuja ni moja kwamba mimi nishakula mkataba na hii kundi yangu.
Okay. Kabisa.
Yeah.
Okay, unajua katika kambi yetu hapa kuna waimbaji wengi wa gospel kama wakina Ivete pia na wewe mwenyewe ukiwemo, lakini waimbaji gani ambao ushawahi kutamani kufanya nao kazi na ikashindikana?
Kifupi ni kwamba mimi niseme tu sijapanga kufanya kazi na mtu, ila nikipanga na mali nitafaulu kufanya nao kazi.
Utafaulu tu.
Yeah.
Kwa tukikutoa wewe tumweke nani nafasi mwingine?
Nafasi yangu.
Ambaye anafanya vizuri ambao unahisi kabisa huyo hapa kidogo waga ananitisha kiupande mwingine.
Ivete yuko vizuri sana.
Ipo vizuri sio?
Ndio.
Hivyo share communicate naye kwamba bana mimi waga nakubali sister, labda ni hivi 1 2 3.
Kwanza Ivete ni rafiki yangu, pia ni mwimbaji mwenzangu. Na tunaimba kundi moja tena kanisa moja.
Kabisa. Kitu kama hicho sio?
Yeah.
Kana kwenye lebo yenu yumo au?
Mimi niko na vya kwangu na anafanya vya kwake.
Kabisa. Okay, labda tuseme kwa siku ya leo labda unaweza kutubariki kwa wimbo gani? Labda kwa wale ambao unaweza kuwa ni mara yako ya kwanza ama mara yao ya kwanza kuona sura yako kwenye media au kusikiliza labda sauti yako, kuona sura yako, labda ungependa kujua nini zaidi sana ambacho kinajiri ndani ya moyo wako. Kwa nafikiri ningeweza kukupa dakika moja hivi labda aweze kutubariki kwa kawimbo fulani tu hapo.
Wimbo ka kwangu au wimbo wote tu?
Yeah. Wimbo ambao ushawahi kuimba wewe na kama unaona unaweza kupiga cover ni wewe tu.
Anaweza tu.
Unaweza kupiga cover.
Yeah.
Kama wimbo gani? Au ni usanii gani ambao waga unafagilia tofauti na wewe?
Msanii. Kwanza mimi namfuatilia Ivete sana.
Ivete sana.
Yeah.
Kwa hiyo leo tunasikiliza Ivete au vipi?
Haina shida.
Basi nakupa masikio yangu.
Usifiwe Bwana Yesu, usifiwe, usifiwe Mungu wangu usifiwe.
Kabisa yani.
Yeah, ni kama hivyo.
Eh bana, mbona kama sauti imekaa imenyooka sio?
Kawaida. Yeah.
Okay, hivyo ushawahi kufikiria one day tu kwamba labda inaweza ikatokea na wewe katika matuzo ambayo wanapewa wanakwaya nini wana gospel ambapo wenyewe labda ukaweza kutunukiwa hiyo bahati?
Kuhusu kufikiria vya tunzo, ndio ni lazima, lakini mimi sipo huko sana. Nikipata sawa, nisipopata sawa, ili mradi tu kazi ya Mungu isonge mbele.
Kabisa yani.
Ndio.
Kwa naona uwaga vikuumize
Vinichukui muda sana hivi.
kitu kama hicho sio?
Yeah.
Okay, vitu tuseme kiupande mwingine labda hivi unahisi katika maisha ya gospel ama katika mziki wa gospel ndo kuna mafanikio yako
Yeah, kwa gisi ninavyoona mimi.
kwa wingi kabisa wa fikra? Hivi tuseme katika kazi ambazo waga unazifanya, labda tuseme umeachia audio, umeachia video, malipo yake waga ni mazuri zaidi sana kivile kuliko mziki wote ama kazi yote ambayo unahisi unaweza kufanya?
Kwanza channel yangu bado ni mpya.
Okay.
Yeah. Kwa kufikiria kwamba hapo nikiachia kwamba nikiposti wimbo hivi wa bongo au wa nini wa gospel malipo, mimi bado sijafika huko maana channel yangu bado mpya.
Kabisa.
Yeah.
Lakini baada ya kazi yako kubwa ama ni kazi ipi ambayo iliweza kutambulisha na ukaweza kufahamika kwamba wewe Bahati Norin ni mwimbaji wa gospel na wakaweza kuipokeaje labda kazi yako ya kwanza kabisa ya kufanya?
Kazi yangu ya kwanza kuifanya na watu wakanitambua mimi kama mimi, ya huo wimbo ulikuwa ukiitwa kwa jina la Magumu.
Okay. Magumu.
Yeah.
Kwa mapokezi yake alikuwaje labda hivi watu walipokea kwa moyo labda hivi kwa uharaka sana au ilikuwa ni taratibu taratibu?
Kwanza watu wengi walipenda na wengine walishangaa.
Okay.
Labda kuna wale ambao walikuwa watarajii kama naweza nikaingia kwenye mambo kama na haya. Yeah, lakini baadhi ya wengi kabisa walifurahi sana na pia walipenda kazi yangu.
Kabisa. Kweli yani.
Ndio.
Okay, vipi kusema vipi na ndoa, umeshawahi kuolewa?
Yeah, mimi nishaolewa pia.
Wewe ni mke wa mtu.
Yeah.
Kwa hiyo tuseme kwa sasa hivi hapa kipi ambacho kinawasababisha zaidi sana waimbaji wa gospel tofauti na waimbaji ambao wanaimba music za kidunia labda wanakuwa huru sana kufanya kazi ama kuendelea kuimba? Mfano kama vile Ivete ni mtu ambaye ameshaolewa lakini bado anaendelea kufanya kazi, pia na wewe pia ni vile vile. Hivi mnapata uhuru upi zaidi sana wa kuendelea kufanya kazi?
Mimi kwanza mume wangu yupo Marekani.
Okay. Kabisa.
Sasa unajua ndoa za Marekani na za hapa ni chache sana ambazo zinadumu.
Kabisa
Kifupi tu kwamba mume wangu naye ni mwimbaji.
Kweli. Kwa gospel vipi?
Yeah. Naye ni wa gospel.
Okay.
Kwa hiyo hapo hakuna utata fulani kwa sababu yeye mambo ya uimbaji yote anayafahamu.
Really, yeah.
Yeah.
Kabisa.
Yeah.
Hivyo ushai kufanya collaboration naye yote ile?
Hamna, mimi sijawahi kufanya collaboration naye.
Kwa unafikiriaje sasa?
Ah,
Mume wako anaimba gospel, wewe unaimba gospel. Sasa kipi ambacho kina round hapo katikati ili msiweze kufanya kazi kwa pamoja?
si ndio maana nikwambia ndoa za Marekani na za hapa.
Kwa sababu mmeshaachana labda mnaweza kufanya kazi.
Yeah.
Kitu kama hicho, sio? Okay, tuseme kwa sasa hivi hapa tasnia ya gospel inapoelekea, labda watu wanapopokea kazi zenu, maana waga kuna wengine wanaona labda inawezekana kiupande mwingine gospel hatuwagi tunaisikiliza sana. Wengine wanasema kwamba sisi ni nyimbo za kidunia tu, wetu wasanii ambao wapo humu camp nini tutaruka nao vibe. Labda kiupande wako wage nakupa iwage inakudisappoint vipi ama inakuvunja matumaini labda hivi?
Mimi kwanza nivunji matumaini. Na watu kama na hao ndo sisi tunawataka.
Kweli
Maana tunapotoa ujumbe, iwapo Mungu akimjalia akiusikiliza ule ujumbe, anaweza akashawishika na akatoka kule akaja huko.
kabisa. Really, yani.
Yeah.
Kama jinsi mlivyoweza kumvuta kama nani. Maana siku hizi mbili tatu kuna rapa fulani Dalton Gwiji ameweza kuingia katika mambo yenu haya hapa na kuwa mwana gospel tu mzuri.
Yeah, kama hivyo yani.
Kama hivyo, sio? Hivi ni kipi ambacho huwa kinawasababisha nyinyi waimbaji wa gospel msiweze kufanya collaboration na waimbaji wa music za kidunia, mfano kama vile wakina Nyagumeni, wakina Follow Bugatti labda?
Kiupande wangu mimi kwa uelewa wangu, mimi hapo naona kama ni vitu viwili tofauti.
Okay. Kweli.
Mimi ni wa gospel, yeye ni mwimbaji wa dunia. Sasa tunaona tukifanya kazi hapo tunakuwa tunachanga vitu viwili tofauti.
Kabisa.
Yeah.
Unafahamu Joshua Promise?
Yaani vile
Mbona kama vile yeye Joshua Promise aliweza kufanya kazi na Nyago na imeenda?
Yeah, si unajua si hiyo ni kazi na wenyewe wanatafuta pesa.
Okay.
Ila ukimtumikia Mungu kwa moyo mmoja, mimi sidhani kama mtu anaweza kwenda hivyo. Ila sasa ikiwa yule mwimbaji wa bongo anataka atoke kule kwenye bongo ahamie kwenye nani, kwenye gospel, hapo yupo vizuri kabisa, anaweza kufanya naye kazi.
Kwenye gospel. Kabisa.
Yeah.
Mbona kama vile ule jamaa wa Joshua Promise na Nyagomeni waweza kufanya kazi kama vile anahitaji kumuokoa hivi, kama vile anamhubiria kwenye ule wimbo, jamaa anakataa, sijui siwezi nikaacha wote wanawake nifuate vya dunia, Mungu akija atatubeba si wote, sio mwenyewe. Kwa hiyo ina maana ali kazi yake uone kiupande wako kama mwana gospel mwenzake, unaweza ukacomment vipi?
Kwa pale vile kama alikuwa na maana mimi huo wimbo sijauona.
Really?
Yeah.
Yeah.
Na usikia hivyo hivyo tu, lakini kama kweli kuna ujumbe kama na huo ni vizuri.
Vizuri.
Ila sasa mimi kwa upande wangu mimi sijaona kama amefanya vizuri.
Kabisa.
Kama walifanya vile collaboration na anataka muokoe yule nani sijui Nyago huyo, aachane na nani na nani na bongo, hapo ni vizuri.
Okay. Mpaka mwenyewe. Okay. Na bongo.
Lakini kama walifanya tu ili mradi wafanye,
Sio kufanya kutafuta hela bali ni kutafuta wokovu kweli kabisa. Okay, labda vitu tutegemee kazi gani ipya ama mpya kutoka kwako?
Nyinyi kaeni tu tayari. Soon tu hapa naachia kazi nyingine.
Kweli yani.
Yeah.
Ya kwako mwenyewe au vipi?
Ndio ya kwangu mwenyewe.
Kabisa yani. Okay, labda kwa watazamaji wa B Mamba TV na kutazama na mashabiki zako ambao wanamkubali, wanamuita Bahati Honorine, labda unaweza kuwa na gani la kuambia mashabiki zako na watazamaji wetu?
Yeah, kwanza tu niwashukuru na nawapenda sana nyote mlioponda muda wenu kwa ajili ya kuangalia kipindi hichi.
Kabisa.
Ni cha kuambia tu ni kwamba msikae mbali na simu zenu.
Okay.
Siku sio nyingi hapa naachia kazi yangu, mzidi
Support.
kunisapoti maana akaunti yangu bado ni mpya.
Kabisa.
Yeah.
Ndio inaitwaje?
Bahati Honorine tu ukiandika utanipata.
Okay, ebana, nafikiri umeweza kusikia mwenyewe na nafikiri umeweza kusikia sauti kali sana ebana. Mimi kwanza nitafikiri labda ni Nandy, labda nitakumuuliza, sio? Au umekopi?
Ah, bana.
Kitu kama hicho, sio? Ebana, hii hapa ni B Mamba TV, ni Tage Kevo Mr. Content on the Sony behind the camera on the best shooter Mchina Musa. Wanakuambia kwamba fanya kusubscribe channel yake ya Bahati Honorine ili kuweza kupata kazi zake na kuweza kusikia sauti hapa official kabisa ambayo imepikwa studio. Fanya kutembelea channel yake na uweze kubonyeza kitufe cha alama kengele kwenye channel ya Bahati Honorine ili kuweza kupata your favorite update ama kupata notification na kuwa kwanza kuangalia video zake ama matukio yake kila anapopandisha online. Bana, ni Tage Kevo Mr. Content na tukutane for the next time for the next content. Cheers.